Immaculate Senje, ni mkurugenzi msaidizi wa mipango miji kutoka Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Nimesimama hapa kwa niaba ya wafanyakazi wenzangu, naomba
Sisi ni watoto wa kiume ambao tumeoa kwa marehemu Mzee Kabyemela, tukitoka katika familia ya Omulangira Benedicto Mpanju Maruku, lakini vile vile kutoka kwa marehemu Zakaria Chua Moshi, vile vile kutoka kwa marehemu Mazala Hali Dar es Salaam, pamoja na familia ya Mzee George Papasingo Dar es Salaam. Niko na mume mwenzangu ambaye yeye ndo ameoa dada mkubwa, huyu ni Joseph Chua.
Asante. Basi naomba
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa niaba ya Umura, Umura ni kikundi ambacho kipo Arusha na Mzee Kabyemela na mama wamekuwa ni wanaumura kwa muda mrefu zaidi ya miaka 20. Hivyo sasa nimeona ni vyema pamoja na kushiriki toka Arusha na rambirambi tumeziwasilisha kwa mama tayari toka Arusha. Kwa hiyo sasa tumeona ni vyema mimi niwakilishe, nione kwamba tunampumzisha mwenzetu mahali pake pa milele. Pia niongezana na Bwana Injinia Kasharaba, alikuwa hajafika, lakini mwenzetu kama yupo, lakini naye tulikuwa pamoja.
Sisi ni wahitimu wa Muhimbili Primary School au tumesomea Muhimbili Primary School. Rambirambi tutakuja tutaituma baadaye kwa familia. Asante.
Mchana. Kwa majina naitwa Eliaisa Kenja, natoa salamu za rambirambi, nawakilisha chama chetu ambacho Lucy Kabyemela, naibu katibu mkuu, ni memba.
familia ya Kiduma kutoka Arusha, baadaye
Kiduma kutoka kwenye familia ya Melchior Kiduma kule Arusha. Mbali na kwamba wazazi wangu na wazazi wa hii familia ni marafiki wa miaka mingi na urafiki wao ulianzia kanisani. Kwa ukweli sisi tumepata kwanza sikitiko sana kwenye huu msiba. Tulishiriki kule Arusha mimi na mdogo wangu, lakini nikaona kwamba hekima ya Mungu haitakuwa busara ni achie kule Arusha. Tulimpoteza sisi mama yetu mwaka jana mwezi wa 10, ni rafiki sana na mama huyu.
Wanakuja, tuko pamoja na ndugu yetu hapa, ni wafugaji wawekezaji katika kitalu cha Mabale, lakini mimi marehemu ni ndugu yangu wa karibu, mama anajua. Tunaomba mpokee rambirambi zetu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Katibu Mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake pamoja na Makundi Maalum.
Yesu Kristo. Familia ya marehemu Mzee Dominic ambaye hapo kuna Mama Cecilia, watoto wa marehemu, familia yote, wafiwa wote na wananchi wenzangu. Mimi naitwa Amon Anastas Mpanju, ni naibu katibu mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Nimefika kwenye msiba huu kwanza kwa niaba ya makatibu wakuu wote na manaibu katibu wakuu wote tuliopo serikalini na wastaafu. Tuna umoja wetu.
Tuwasiliane, nimebakiza hizo salamu za lambilambi hizo.
Tumaini letu, ndugu mjane wa marehemu Mama Kabyemela na familia yako, Ndugu katibu mkuu, ndugu Amoni Mpanju, rafiki yangu, ndugu waombolezaji, wafiwa wote, mabibi na mabwana, ni takriban siku mbili zilizopita nikiwa nyumbani kwangu Itawa, basi abambikire babiri banyakutura ni watu wawili ndio walinipa taarifa za msiba huu mzito. Wa kwanza ni mke wangu wa kwanza Bi Peris Wanyenda Makau, yuko Dar es Salaam. Wa pili ni mdogo wangu ndugu Edward Rugakingira Rugayuruza, ni mtumishi wa Wizara ya Ardhi, yuko mkoani Morogoro. Basi nikabubujikwa na machozi nkwama. Ndugu zangu, marehemu Dominic Kabyemera ana sifa tatu muhimu kwangu na nazitaja kwa haraka haraka. Ya kwanza, namuita mi baba mkwe. Kwa nini? Mnamo mwaka wa 1996 nikiwa chuo kikuu cha Mzumbe pale masomoni,
Na sasa niko smart. Hii fimbo ni ya kulingia tu, sio kwamba ni ugonjwa nani. Basi kwa ufupi, familia hii, aliyenitambulisha kwa familia hii ni mzee wetu Omurangira Gerazi Utatubirwa Kakonjwa, jirani yangu.
Tayari Mheshimiwa Baba Paroko amewasili. Hiyo ni ishara kwamba tunaanza ibada ya misa takatifu.
Ndugu na jamaa mliopo hapa, naomba sana tushirikiane kumwombea huyu baba yetu Dominiko Kabyemera aliyeaga dunia, apate kusamehewa na kuondolewa dhambi zake zote. Mungu ampokee kwake mbinguni, aweze kufurahi pamoja na malaika na watakatifu na jamaa zake waliomtangulia. Nasi tutakapoaga dunia tuombe tukutane naye. O mwigulu, Sasa Mungu atujalie nguvu ya kupokea msiba huu kwa imani kuu.
Mabadiliko mioyoni mwenu kwa kufunga na kwa kulia na kuomboleza. Ninyi kwa mioyo yenu yote.
Lakini hata sasa, asema Bwana, nirudieni.
Marehemu Mzee Dominico Martin Kabyemera. Kuzaliwa. Mzee Dominico Martin Kabyemera alizaliwa tarehe 26 Mei 1944 kijijini Kayanga, Kiziba, Bukoba. Na alizaliwa katika familia ya Mzee Martin Tinkamanyile na Mama Anastasia Ntungwa, akiwa mtoto wa kwanza kati ya watoto 9. Elimu. Mr. Dominico Martin Kabyemera alipata elimu ya msingi hadi darasa la 8 na kufanikiwa kujiunga na elimu ya sekondari katika shule ya sekondari ya St. Thomas More Ihungo, Bukoba. Baada ya kuhitimu elimu yake ya sekondari, aliajiriwa Wizara ya Fedha kabla ya kwenda nchini India kwa ajili ya masomo ya fani ya uhasibu. Baada ya hapo alipata elimu kuhusu utunzaji fedha nchini Sweden, shahada ya masomo ya biashara katika Chuo Kikuu cha Nairobi, postgraduate diploma in accountancy nchini Norway na shahada ya uzamili katika uongozi wa biashara MBA katika Chuo Kikuu cha Pittsburgh, Marekani. Kazi na uongozi. Mwaka 1963 alianza kazi kama accounts assistant na kupewa jukumu la kusimamia malipo ya mishahara ya watumishi wa idara ya polisi. Mnamo mwaka 1965 aliajiriwa katika shirika la TIJA, National Institute for Productivity, akiwa kama Management Consultant Grade 2. Alihudumu katika shirika hilo kwa miaka 14 na hadi anahama alikuwa akitumikia katika nafasi ya Director of Consultancy Services. Mnamo mwezi Machi 1981 alihamia shirika la Posta na Simu kama mkurugenzi mkuu msaidizi akisimamia masuala ya fedha na utawala, Assistant Director General Finance and Administration. Aidha, mnamo Septemba 1987 alijiunga na kampuni ya Miwati Tanganyika Water Company Limited iliyopo wilayani Njombe akiwa kama mkurugenzi wa utawala hadi mwaka 2000 alipostaafu kwa hiari. Akiwa anaendelea na utumishi na hata baada ya kustaafu alipewa nafasi ya kuongoza vyama na taasisi mbalimbali akiwemo pia kwenye bodi mbalimbali kama ifuatavyo: National Social Security Fund, mjumbe wa bodi kwa miaka 9, 1999 mpaka 2008. TCRA Consultative Council, mjumbe wa bodi kwa miaka 6, 2001 hadi 2006. Katani Limited, mjumbe wa bodi 2012 hadi 2015. Tanzania Society for the Blind ambako alikuwa ni life member, na pia kwenye chama cha viziwi Tanzania alikuwa life member, na chama cha waajiri Tanzania, Association of Tanzania Employers, ambapo alikuwa mwenyekiti. Wakati wa uhai wake mzee Dominico Martin Kabyemera alimpenda sana Mungu na alipenda kumtumikia. Alikuwa kiongozi katika vyama vya kitume na alishika nafasi mbalimbali za uongozi katika parokia kama ifuatavyo: Mtunza hazina wa parokia ya Upanga na Jimbo Kuu la Dar es Salaam kwa miaka 6, mtunza hazina wa parokia ya Njombe mjini miaka 10, mwenyekiti wa parokia ya Njiro Arusha miaka 5, makamu mwenyekiti chama cha Mtakatifu Agustini miaka 3, mratibu wa kanda ya kaskazini miaka 3. Familia. Mnamo tarehe 5 Januari 1970 mzee Dominico Martin Kabyemera alifunga ndoa na Bi Cecilia Kokupima, na katika ndoa yao wamejaliwa kupata watoto 6 na wajukuu 13. Watoto hao ni Stella Kokuletage, Lucy Kokuleba, Deogratias Rwegoshora, Rogatus Mujuni Rwegasira, Mary Kokushubira na Rose Kemilembe. Na wajukuu ni Eric Chua, Daniel Chua, Karen Panju, Nathan Panju, Matthew Kabyemera, Liam Kabyemera, Angel Masala, Ryan Masala, Tivan Masala na Nasri Masala, Tyron Papasingo, Sean Papasingo na Janice Kisha Papasingo. Kuugua hadi kufa. Mzee Dominico Martin Kabyemera alianza kupata udhaifu tangu mwaka 2015 na kupata matibabu katika hospitali mbalimbali ndani na nje ya nchi. Hali yake ilitengamaa na kurejea kwenye afya yake hadi mwaka 2019 hali ilipobadilika, ambapo alianza kuishi kwa kuwa chini ya uangalizi maalum. Mnamo tarehe 30 Machi 2023 alilazwa katika hospitali ya AICC Arusha kwa ajili ya matibabu na kuruhusiwa baada ya siku 3. Aidha, hali yake ilibadilika ghafla na hadi kufikia umauti wake tarehe 12 mwezi wa 4 2023. Shukrani. Familia inapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai aliyompatia baba yetu Mzee Dominico Martin Kabyemela na kumwezesha kuishi kwa kipindi cha miaka 79 na sisi kupata fursa ya kufaidi upendo wake mkuu. Mzee Dominico Kabyemela alikuwa mume mwema na mwenye upendo wa dhati kwa mama yetu, upendo ambao sisi tumeushuhudia. Aidha, alikuwa ni baba na babu mwenye upendo mkubwa, rafiki na mshauri kwa sisi watoto na wajukuu zake wote. Alikuwa mtanashati, mcheshi na mwenye upendo kwa watu. Yapo mazuri mengi ya kuelezea kuhusu baba yetu, lakini kutokana na muda itoshe kusema tu kuwa alikuwa ni mume na baba wa mfano ambaye sisi sote tunajivunia kuwa alikuwa sehemu ya maisha yetu. Pili, tunapenda kuwashukuru mapadre, masista na viongozi wote wa kanisa ambao kwa nyakati tofauti walimpatia huduma za kiroho bila kuchoka. Tunawashukuru pia madaktari na wauguzi wa hospitali za Bugando Mwanza, hospitali ya taifa ya Muhimbili, hospitali ya Apollo India, Family Care Hospital ya Dar es Salaam, Mega Hospital Arusha, AICC Hospital Arusha pamoja na Syrian Hospital Arusha kwa kumpatia huduma za kimatibabu. Na pia hatujawasahau marafiki na majirani ambao wamekuwa wakishirikiana na familia kwa hali na mali katika safari yake ya ugonjwa hadi anafikwa na mauti. Kipekee tunamshukuru sana mama yetu mpenzi ambaye amemuuguza baba yetu bila kuchoka na kwa mapenzi makubwa kwa kipindi cha takriban miaka 7. Shukrani zetu za dhati zinaenda pia kwa Silvanus Isa na mama Irene ambao wamekuwa bega kwa bega na mama katika kumhudumia baba. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mwisho tunamshukuru kila mmoja wenu kwa kutukimbilia wakati wa uhitaji. Hatuna cha kuwalipa zaidi ya kuwaombea baraka kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa kutoa sadaka, Yuda alitenda vema na kwa haki, akiukumbuka ufufuo wa wafu. Somo katika kitabu cha pili cha Wamakabayo. Wamakabayo 2 sura ya 12 mstari wa 43 hadi 46. Yuda kiongozi wa Wayahudi alichanga fedha kwa kila mtu, jumla drakma 2,000, akazipeleka Yerusalemu kutoa sadaka ya dhambi. Kwa kufanya hivi alitenda vema na kwa haki, kwa kuwa aliukumbuka ufufuo wa wafu. Maana kama asingalitumaini ya kuwa wale waliokufa watafufuka, ingalikuwa kazi bure isiyo na maana kuombea wafu. Lakini kwa kuwa aliufikiri utukufu wa thawabu waliowekewa wale wafao katika utauwa, wazo lake lilikuwa takatifu na la kicho. Ndiyo sababu alifanya upatanisho kwa wafu ili wafunguliwe dhambi zao.
La pili, Ufunuo 14, heri ya wafu wafao katika Bwana. Somo katika kitabu cha Ufunuo. Mimi Yohane nilisikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Hilo ndio neno.
Kanda ya Temdo, parokia ya Familia Takatifu, Njiro, Arusha. Alikuwa mwanajumuiya anayejituma na kuwajibika katika jumuiya na parokia kwa ujumla. Pia aliwahi kuwa mwenyekiti wa halmashauri ya walei parokia. Alipokuwa mgonjwa kwa muda mrefu, pia alipewa huduma kama ilivyo desturi ya kanisa. Alifariki tarehe 12 mwezi wa 4 mwaka huu. Ninaomba apewe huduma ya mazishi kadiri ya utaratibu wa parokia yako. Natanguliza shukurani za dhati kwa ushirikiano wako katika utume. Padri Benedict Kashe, paroko. Kwa barua hii ndo maana mapadri tuko hapa. Karibu Father Rubangira, umesafiri kutoka Njombe. Father Odakisi kutoka Kagondo.
Na masista na waumini wote. Kwa hiyo niwaombe mawazo yetu, akili zetu tuziweke hapa kumwombea huyu baba aliyetutoka.
Sasa nakuita Bwana, njoo imaima wangu, jicho langu linakutazama Bwana wangu. Ondolee shida na mateso haya, moyo wangu unakutazama Bwana, wewe ni ngao yangu.
Nisonga ili nijitenge nawe, kamwe siwezi kabisa. Katika mateso haya na katika dhiki hizi nitakuwa nawe, Bwana wangu, Mwokozi wa moyo wangu.
Nami ni wewe Bwana, ndiwe uwezaye kuniondolea haya maumivu ya moyo wangu. Nakuomba wewe Bwana, tazama mateso yangu, usiutazame udhaifu wa moyo wangu. Sikia, sikia, usikie sauti yangu,
Wanafamilia tujiandae. Nitaanza na wanafamilia tuliokaa hapa.
Ulikufa pale msalabani kwa ajili tunakushukuru kwa kunionyesha pendo lako la ajabu.
Nami ni wewe Bwana, ndiwe uwezaye kuniondolea haya maumivu ya moyo wangu. Nakuomba wewe Bwana, tazama mateso yangu, usiutazame udhaifu wa moyo wangu. Sikia, sikia, usikie sauti yangu, macho yako utazame kilio changu, Bwana niongoze
Wakati tunakwenda kuwanyanyua wanafamilia, tulishamaliza salamu zote za rambirambi.
Tubariki kaburi. Tuombe. E Mungu, ulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde. Na huyu baba yetu Dominiko Kabyemera ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Maombi tutaitikia, twakuomba utusikie. Ndugu zangu, tumwombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema Kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. E Bwana, uwasamehe kwa wema dhambi zao, uzipokee kazi zao njema. Tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha baba yetu huyu. E Bwana, watulize katika wote waliofiwa. Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. E Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wake mwanao. Tunakuomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mungu Mwenyezi amependa kumwita kwake huyu baba yetu Dominiko Kabyemera kutoka uzima huu. Tunauweka mwili wake udongoni, urudi ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu.
Mungu wange, Bauti waitu, Mungu wange, banganyire, bangagurire, nisengwa, kajumu mukama, kerema, najangura tata wange, banganyire, bangarurire.
Katika maji na Roho Mtakatifu ulibatizwa. Bwana akamilishe ndani yako aliyoanzisha katika ubatizo.
Ni mavumbi, unarudia kuwa mavumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Naomba MC tuwe taratibu kwa viungo. Basi naomba wanafamilia pale walipo kuna hizi ndoo.
Uandikwe ishara ya Bwana na mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani.